Idhini ya kutumika kwa dawa dhidi ya virusi vya korona iliyopitishwa na shirika la chakula na dawa la Marekani imeibua matumaini dhidi ya makali ya ugonjwa huu ulioyumbisha dunia nzima. Hata hivyo, wizara ya afya humu nchini inashikilia kwamba dawa hiyo ya Remdesivir sio tiba kamili ya virusi vya korona, kama Kadzo Gunga anavyotuarifu.
Idadi ya visa vya korona nchini Marekani imefikia zaidi ya milioni 1 huku vifo 65,886 vinavyohusishwa na virusi hivyo vikinakiliwa. Taifa la Marekani likiandikisha visa vingi zaidi vya maambukizi kati ya mataifa mengine yaliyoathirika, swala ambalo limewakosesha lepe la usingizi wataalamu wa dawa. Kampuni ya dawa ya Gilead ikivumbua dawa ya Remdesivir ambayo katika majaribio yake Marekani wamethibitisha kwamba watu 1,063 wamepunguza siku za karantini na kuwapunguzia maumivu wagonjwa mahututi.
And this was a good trial because the caseload was good, more than 1,000 people. And the primary endpoint was the recovery in terms of either stoppage of use of supplemental oxygen for critically ill patients or the time for discharge. And during this study, 31% of the 1,063 people were able to go home within 11 days.
Dawa hiyo ambayo pengine siyo tiba kamili, lakini wataalamu wanahisi kwamba uvumbuzi huo ni mwanga katika vita dhidi ya virusi vya korona. Dawa ya Remdesivir inayopeanwa kwa njia ya sindano inaonyesha majibu ya kuridhisha huko Marekani kwa kupunguza muda wa kupona.
However, this is not to point out that now we have a cure, because if you look at the time frame, it's only 15 days for those who receive normal treatment versus 11 days for those who receive Remdesivir.
Although a 31% improvement doesn't seem like a knockout 100%, it is a very important proof of concept because what it is proven is that a drug can block this virus.
Msimamo wa Wizara ya Afya humu nchini ukiwa ni huenda siku za usoni ikahitajika, ila kwa sasa sio Wakenya wengi walioathirika na virusi vya korona ambao wako katika hatari zaidi kama inavyoshuhudiwa kwengineko.
But the other shortcoming of this medication is that it can only be given as an infusion through an injection, so there's no oral formulation, and is also relatively expensive.
Remdesivir ilibuniwa awali kwa kupambana na virusi vya Ebola ila haikufanikiwa. Tayari Kenya imeanzisha mazungumzo na taifa la Japani kwa msaada wa dawa ambayo inaaminika kuwa jibu kwa kitendawili hiki cha korona, ambayo inapunguza virusi hivyo kuongezeka maradufu, ila bado inafanyiwa utafiti wa majaribio nchini Japani, Uchina na Marekani. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen, Nairobi.